Niweze kudumisha ushirika na Mungu. Haleluya. Kumbuka tuko mwezi wa 5, ni mwezi mpya. Nisaidie kumgeukia mwenzako, mwambie heri ya mwezi mpya. Mwambie happy new month.
Happy New Month.
Heri ya mwezi mpya. Haleluya. Mbele yako ni mchungaji Baraka Vedasto, ndiye ni kiongozi wa kanisa la mahali hapa The Fountain of Life Church Kimara, Dar es Salaam. Na tunaendelea na somo letu. Wiki jana tulijifunza kuhusu habari ya moyo. Hauwezi kudumisha ushirika mwema kama moyo wako haujakaa vizuri. Tulijifunza kwa habari ya moyo. Haleluya. Nataka nianzie hapo. Kila mtu unayemuona kwenye uso wa dunia ana uraia pacha. Hebu sema uraia pacha. Rafiki yangu kaka Yusufu, kila mwanadamu ana uraia pacha. Uraia wa kwanza ni uraia huu wa mwili, mwili unaokula mchele na wali na ugali, unaotembea kwenye uso wa dunia. Na uraia wa pili ni uraia wa rohoni. Sema uraia wa rohoni. Sasa habari njema ni kwamba uraia wa rohoni ndio unaoamuru maisha yetu. Uraia wa rohoni ndio unaoamuru maisha yetu. Kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 4, Yohana wa kwanza, the book of First John chapter number 5 and verse number 4. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 4 kinasema hivi: kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kushindako ulimwengu, na hiyo ndiyo imani yetu. Katika wokovu, tunapozaliwa kwenye wokovu, unapoikiri sala ya wokovu, Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwafanya kuwa wana wa Mungu. Ukipokea wokovu unajisajili kwenye uraia pacha wa rohoni. Haleluya. Mtu mmoja nisaidie kutuliza watoto, marufuku kutoka toka, wakae watulie. Hiyo mikojo itulie mpaka baada ya ibada, dakika 50 itakuwa imetulia. Haleluya. Unapookoka unajisajili kwenye ufalme wa mbinguni, unakuwa umepata uraia pacha. Haleluya. Pastor Dawson, hii video ungekaa nayo mahali ambapo utakuwa na move nao vizuri sana. Haleluya. Ili sio static, kwa sababu kuna watu wanafuatilia tunapomaliza ibada. Sio static, iwe ni video iliyo hai. Unapookoka, ukizaliwa mara pili, unapokea uraia pacha. Kaa nayo tu pale. Ukiokoka unapokea uraia pacha, unajisajili kule mbinguni. Ndio maana mtu ambaye hayuko upande wa Mungu atajikuta yuko upande wa shetani. Hauwezi kusema mimi nipo katikati. Dada Beatrice, kwenye maisha haya hakuna kuwa katikati. Kama haujui uko wapi, yani kama una uhakika uko kwa Mungu, yani kama mpaka saa hizi ukijiuliza hivi, mimi nipo kwa Mungu kweli? Unaona kuna mashaka, upo kwa shetani. Hakuna kuwa katikati. Kama haupo kwa Mungu, upo kwa shetani. Na utashangaa ukipata pesa zako unawazia uzinzi. Utashangaa ukipata pesa zako unawazia mambo ya ajabu. Utashangaa kiu ya pombe na kurudia. Utashangaa maisha fulani na kurudia. Ni kwa sababu haujui kama kwa Mungu upo na haujui kama kwa shetani upo. Na maisha haya usipokuwa kwa Mungu lazima utakuwepo kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize. Kitu gani kinasajiliwa mbinguni au kwa shetani? Tunachokisajili kule ni mioyo yetu. Tunasajili mioyo yetu. Na ndio maana wiki iliyopita tulijifunza kitu kimojawapo ili kuwa na ushirika na Mungu ni kwa habari ya moyo, ni kwa habari ya moyo. Tulijifunza mioyo ya namna kadhaa ambao ukiwa nayo hauwezi kudumisha ushirika na Mungu. Mtu mmoja anaweza akaanza kuitaja walioandika wiki iliyopita. Tulizungumza habari za moyo wa mnyama. Haleluya. Kwamba ukiwa na moyo wa mnyama hauwezi kuwa na ushirika na Mungu. Na tukasema mtu mwenye moyo wa mnyama ni mtu ambaye hatafakari kuhusu maisha yake, hatafakari kuhusu njia zake. Chochote anachokifanya naona ni sawa. Huyo ni mtu mwenye moyo wa mnyama. Shika huyo mtoto, hiyo sauti ya kulia inaingiza kelele kwenye video. Weke mtoto vizuri. Haleluya. Mtu mwenye moyo wa mnyama ni mtu ambaye hawezi kutafakari kuhusu maisha yake. Lakini tukajifunza moyo wa pili ambao shetani anawaingizia watu, unaitwa moyo wa jiwe. Moyo wa jiwe ni moyo wa mtu asiyefundishika. Kitabu kile cha Ezekieli sura ya 36 mstari 26.
Nasema nitaondoa huo moyo wa jiwe ndani yako, nami nitaweka moyo wa nyama. Mtu mwenye moyo wa jiwe hafundishiki. Mtu mwenye moyo wa jiwe harekebishiki, hashauriki. Unamwambia hey, wanakaribia kubomoa hapa wajenga, anamwambia mimi nakomoa hapa hapa. Siku amesafiri akirudi anakuta vibanda vyake vimepasuliwa, ndo anaelewa. Ni mtu asiyeambilika. Siku moja greda limepita pale tulipokuwa tunakodi speaker, kama unakumbuka kaka Robert. Wale watu wa machips waliambiwa waondoe meza zao za machips zile. Wakakataa, wakaenda kutembea, wamerudi. Greda lishapita limepasua pasua vioo. Mtu mwenye moyo wa jiwe haambiliki, hashauriki. Huwezi kumwelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Tukajifunza wiki iliyopita kuna moyo wa kuiacha imani ambao shetani anawarushia waongofu wapya. Nashangaa mtu ameokoka lakini hakai kwenye wokovu, hatulii. Sio yeye. Kuna moyo wa kuiacha imani. Ndio maana lazima kuwaombea waliookoka waweze kutulia katika wokovu. Haleluya. Na wewe ulioko hapa please, hakikisha unamtambua mtu mmoja aliyeokoka hivi karibuni, unamwombea kila itwapo leo, unamfunika kwa damu ya Yesu, unamwombea neema kutulia katika wokovu. Haleluya, wana wa Mungu. Tulijifunza moyo mwingine wiki iliyopita kwa faida wale ambao mlikuwepo sana. Sisi hatusemi kwamba hamkuwepo, mlikuwepo sana. Kwa sababu rohoni kila mtu huwa yupo rohoni. Haleluya. Moyo mwingine wa kishetani ni moyo wa usaliti. Moyo wa usaliti. Na tulisema watu wenye moyo wa usaliti siku hizo wanaitwa machawa. Mtu akikwambia mimi ni chawa wako, huyo ni mtu mwenye moyo wa usaliti. Haleluya. Kwa sababu anakuwa chawa wako kwa sababu unamwezesha chochote. Usipomwezesha anakusaliti. Kwenye siasa mnaelewa vitu kama hivyo. Mtu akisema mimi ni chawa wako ni kwa sababu nampa hela. Usipompa hela akaongwa na mtu mwingine atampigia yule ambaye ile kura atampa yule ambaye amemhonga. Ni mioyo ya usaliti na yote inatoka kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wafanyakazi, unaweza ukawa na mfanyakazi unamlipa vizuri, unamhudumia vizuri, akipata mtu mwingine akamwongezea 1000 2000 anakusaliti. Watu wenye mioyo ya usaliti ni watu ambao wanaangalia pesa. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Kuna watu wanaonekana leo hawana pesa nyingi sana, lakini wana hatima ya utukufu. Ukitembea nao uko kwenye mikono salama. Ndio maana yule aliyetembea na Ibrahim alijikuta anabarikiwa kama Ibrahim. Haleluya. Kuna watu ukitembea nao safari yako ni salama. Usiwasaliti. Ukiwasaliti utashangaa mwezi hautaisha bila kwenda hospitali. Ukiwasaliti hao watu wamebeba usalama wako. Jifunze unatembea na nani. Kuna mtu ukitembea naye utashangaa ugomvi mwingi sana. Utashangaa toka nimekuwa rafiki wa fulani naitwa polisi. Mimi siitwagi polisi, ila nimeanza kuitwa kuwa shahidi. Jifunze unatembea na nani. Kuna watu ukitembea nao ni machozi. Bwana Yesu asifiwe. Please, kama kuna mtu uko naye kwenye hatima yako unatembea naye vizuri, mtunze, usiangalie pesa. Usiangalie leo, angalia kesho iliyo salama. Kuna moyo mwingine ambayo unaitwa moyo wa majivuno, ni moyo wa kuepuka. Na baada ya kujifunza mioyo kadhaa, mioyo ya kiburi, kuna watu wana mioyo ya kiburi hawaambiliki. Tulijifunza kuhusu hao watu. Na baada hapo kiliyopita tulijifunza kuhusu tiba yake. Tiba ya kwanza tukasema ni kupitia wokovu. Mtu akipokea wokovu anabadilishwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Tukajifunza tiba ya pili ya watu wenye mioyo mibaya ni kumwomba Mungu ageuze mioyo yao. Mungu ageuze mioyo yao. Tuliangalia Daudi akiomba Zaburi ya 51 mstari wa 10, kumwomba Mungu ageuze moyo wako. Tukaangalia tiba ya tatu ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Ukiwa umeokoka na unahitaji Mungu ageuze moyo wako, labda unakuta kuna kijana anapenda kuangalia movie za ngono, movie za uchi. Akipita mtu mwenye makalio makubwa hawezi kujizuia, anamwangalia mpaka anaanguka kwenye mtaro. Sio yeye, ni moyo wake una maovu. Yaani dustbin yake haijawa cleared. Kwenye dustbin kule kuna software ya uovu. Sasa namna mojawapo ni kumpokea Roho Mtakatifu ambaye akiingia anasafisha. Utashangaa kuna mtu ana simu smartphone amejaza mle makundi, amejiunga kwenye magrupu mabaya, anaweza kaenda kaa kichakani ili angalie vitu vibaya. Sio yeye, kuna kitu huko ndani kinamuendesha. Namna gani kiondoke? Ni kwa ujazo wa Roho Mtakatifu. Sema ujazo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Lakini pia tulijifunza namna nyingine tiba ya moyo, mioyo mibaya ni kuhakikisha una tunda la Roho. Hauwezi kuwa na tunda la Roho bila kuwa na Roho Mtakatifu. Tunda la Roho. Matendo ya Mitume 11:24.
Amezungumzia pale tunda la Roho, tunda la Roho. Matendo ya Mitume 11:24. Maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho. Mtu hawezi kuwa mwema mpaka awe amejaa Roho. Haleluya.
Amen.
Ukikuta mtu ambaye hajaokoka na anakuonesha wema, kuna siku huo wema hautakuwepo. Na watu watasema amewezaje kufanya hivi? Hana Roho Mtakatifu ndani yake. Usipokuwa na tunda la Roho hauwezi kutenda wema siku zote. Ukiwa na Roho Mtakatifu na tunda la Roho utatenda aliyo mema, kwa sababu atakuzuia usitende maovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kusikia mtu amembaka mfanyakazi wake, hana Roho wa Mungu. Alianza anamnunulia zawadi, anamnunulia chipsi, anafika anamtendea mema, kumbe ni mema ambayo yamebeba uovu wa baadaye. Bodaboda kabaka mtoto. Na ndio maana mlioko hapa, usiruhusu kibodaboda cha ajabu kinavaa kipensi na kikausha kinapeleka mtoto wako shule, utakuwa huna akili. Mimi nilimwambia mke wangu, asubuhi hakikisha unapeleka watoto shule mguu kwa mguu mpaka shuleni, ndio uende kazini. Bahati nzuri binti yangu wa pili nimekaa naye mwenyewe. Mwaka mzima nilikuwa namuendesha mimi mwenyewe, nampeleka shule namrudisha. Usipatie mtoto wako mtu yeyote ambebe. Ni mama unabeba na kibodaboda ambacho kimevaa pensi iko hapa, kimevaa kaushi iko hapa, na wewe gauni yako inaishia humu, mwili wako na mwili wake vinashikana. Utaamsha software ambazo hukujua kama ziko mwilini. Utasema mbona mwili wake unateleza kuliko mwili wa mume wangu? Utajisogeza. Please, akili tumike. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Namna nyingine ya kutibu moyo tulizungumza wiki iliyopita kaka Albert, tukasema chunga unalisha nini akili yako. Ninarudia kwa sababu kuna watu wanafuatilia. Unalisha nini akili yako? Kupitia kuona, kupitia masikio. Hizi njia mbili ni za kuchunga sana. Unaona nini? Binafsi niling'oa TV sebuleni kwangu kwa sababu ilikuwa kila TV ikileta taarifa ya habari inaonyesha habari mbaya, ajali, gari limemgonga mwingine. Unaanza kuwaza, kumbe mabasi yanagongana, unaogopa kusafiri. Haleluya. Mimi nina miaka kadhaa siangalii taarifa ya habari, na nikifuatilia nafuatilia vitu vinavyonijenga. Wamenunua treni ya umeme kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro. Inasafiri kilomita 200 kwa saa. Hii naifuatilia. Wakileta habari za ajali naangalia kwingine. Naacha mnaotaka ajali muangalie. Ninahakikisha ninalinda moyo wangu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Linda moyo wako. Siku moja nikamkuta kaka Albert hapa ananena kwa lugha usiku hapa. Alafu amefungulia radio, si ni Free Africa, si ni radio gani ile. Alafu baadaye nikasikia ameweka tangazo la bia. Na nikasema Albert, kwa hili tangazo ambalo amesinzia limepita masikioni mwake, akiamka asubuhi ataenda kuangalia baa. Nisikilize, lazima uchunge unasikia nini. Chunga masikio yako unasikia nini. Utashangaa, ngoja niende nikae tu, kwani mimi ninaagiza, mimi nimekaa tu. Ndo safari moja uanzisha nyingine, kuna wakati utaagiza. Haleluya.
Amen.
Safari moja uanzisha, chunga unasikia nini, chunga unaangalia nini.
Nyingine.
Pastor Dawson ambaye amekaa na mimi kwa muda toka tumekuwa naye, ameshajua mimi nasikia nini. Si ndio Pastor Dawson? Hata wakati ambao nimekaa tu nasoma, kuna audio na play. Nina mpaka audio za kunena kwa lugha. Albert, umesikia wiki hii? Audio inanena kwa lugha masaa 3. Na wiki nataka download audio inayonena kwa lugha masaa 12. Rasatabakaya korando zikata. Masaa 12 kunena kwa lugha. Ukitoka hapo moyo wako ni msafi, huwezi waza mambo ya ajabu. Hawezi pita binti mwenye makalio makubwa eti muangalie mpaka apotelee, na umetoka kuangalia kunena kwa lugha. Lakini ukitoka kuangalia vitu vya uchi utashangaa mpaka unaanguka kwenye mtaro. Bwana Yesu asifiwe. Wanaonielewa waseme haleluya. Tukasema tiba ya mwisho ya kutibu mioyo mibaya ni ujazo wa neno la Mungu. Please, wale ambao mna smartphone mlioko hapa, naomba niwaelekeze kama mchungaji wenu. Hakikisha umedownload Biblia ya kuongea. Yuda, kwenye hiyo smartphone yako unaweza ukadownload Biblia ya kuongea. Unaweza ukatoka hapo ukadownload nyimbo za Boaz Duncan, nyimbo za John Lisu. Hallelujah.
Nyimbo za John Lissu, na download nyimbo kama hizo. Milima ya yeyuka, hakuna kama wewe, jemedali wa vita. Hizo ndizo nyimbo za kusikia. Biashara yako inapitia vita, unasikia jemedali wa vita ambaye atakushindia. Unasikia nyimbo za nani kamwaga pombe yangu. Ukitoka hapo nenda kuagiza. Please, lisha akili yako neno la Mungu sana. Download Biblia kuongea. Mahubiri kama haya watu tunayarekodi. Na mwezi ujao tutakuwa tumenunua vifaa maalum vya kurekodi sauti na kuchuja. Tutakuwa katikati ya wiki tunawatumia audio. Unaweza ukasikia neno la Mungu ukiwa kwenye biashara yako na ukiwa mahali popote. Sema haleluya.
Amen.
Sema haleluya. Asubuhi ya leo Pastor Baraka amekuandalia nini? Asubuhi ya leo nataka nigusie aina za mioyo mizuri. Sema mioyo mizuri. Sema mioyo mizuri. Na habari njema katika hii mioyo mizuri, ukiutamani moyo mzuri wowote. Nilisema siku ya kwanza kwamba mioyo ni soft copy. Ni kama program. Yaani ukiitamani unaweza kumwambia Baba wa mbinguni, huu moyo na uhitaji kwenye maisha yangu, uachilie. Kwa nini? Baba wa mbinguni kwenye store yake hii mioyo anayo. Haleluya. Hii mioyo mizuri Mungu anayo kwenye store yake. Nilisema siku ile kwamba haiwezekani Toyota wana spare za magari na Mungu akose spare zetu kule mbinguni. Mungu ana spare zetu, na miongoni mwa spare zilizoko kule mbinguni ni mioyo mizuri kwa ajili ya wana wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Moyo wa kwanza unaitwa moyo wa kumtafuta Bwana. Moyo wa kumtafuta Bwana. Mvua ya baraka inamaanisha mwezi huu umebeba baraka nyingi. Na nilisahau kuambia huu ni mwezi wa habari njema. Sema mwezi wa habari njema. Mwezi Mei ni mwezi wa habari njema kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye ofisi na kila eneo. Na hizo habari njema ni kwa ajili yako katika jina la Yesu. Namba moja, aina za mioyo mizuri ambazo ukiwa nazo utadumisha ushirika na Mungu. Aina ya kwanza unaitwa moyo wa kumtafuta Bwana. Zaburi 27 mstari wa 8. Zaburi 27 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekuambia Bwana, uso wako nitautafuta. Moyo wa kumtafuta Bwana. Huu moyo ukiwa nao, jambo la kwanza utapenda kusoma neno. Siku haiwezi pita hujasoma neno. Huu moyo ukiwa nao, jambo la pili, hautaona mikesha kama adhabu. Utauliza, pastor, wiki hii tunakesha. Kuna mtu hajawahi kuhudhuria mkesha hata mmoja jamani, toka tumeanza jamani. Penda mikesha, sema napokea neema ya kukesha kwa jina la Yesu. Utapenda mikesha. Nisikilize, huu moyo ukiwa nao utapenda mifungo. Kaka Albert, mifungo. Haleluya. Albert ameshaona faida za mifungo. Siku hizi tukifunga, juzi mama mmoja ametupikia chakula kama cha 50,000. Albert, uongo ukweli? Kuna vitu havitakuja kama hujafunga. Haleluya. Yaani kufunga kunafungua milango mingine. Kuna kusogeza karibu na Mungu kwa kiwango ambacho huwezi amini. Kufunga kuna kuletea ushirika na Mungu. Ndio maana wana wa Mungu mlioko hapa. Dada Beatrice, siku yetu ya kufunga kama kanisa ni lini? Ijumaa. Ijumaa siku yetu ya kufunga kama kanisa. Haleluya. Mpaka nilikuwa nawaza siku ya wamama kufunga iwe Jumanne. Yaani wamama wawe na siku yao ya kufunga. Wababa siku yao ya kufunga iwe Jumatano. Haleluya. Watoto oye! Siku ya kufunga ya watoto Jumatatu. Hamnywi chai siku hiyo. Mnafunga tu chai. Hiyo siku mnasema ukiletewa chai na mandazi unasema, pastor alisema leo nifunge Jumatatu. Haleluya. Ukiwa na moyo wa kumtafuta Bwana hautaona kufunga kama adhabu. Utafunga, utaombea waongofu wapya, utaliombea kanisa kukua, utafunga. Kwa nini? Una moyo Wa kumtafuta Bwana. Haleluya. Sema napokea moyo wa kumtafuta Bwana. Hebu ongea kwa sauti, sema napokea moyo wa kumtafuta Bwana. Na huo moyo umeupokea katika jina la Yesu. Mkesha wiki hii, Ijumaa hii tunakesha, na utakuwa miongoni mwao katika jina la Yesu. Moyo wa pili unaita moyo uliopondeka, moyo uliopondeka, moyo uliopondeka. Huu ni moyo usiokuwa na kiburi, usiokuwa na majivuno, moyo wa unyofu mbele za Mungu. Anasema kwenye Isaya 66 mstari wa pili kule mwishoni, anasema mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiaye neno langu. Yaani mtu huyu anaposikia neno la Mungu analisikia kwa heshima sana, kwa uzito sana. Anaitwa mtu mwenye moyo uliopondeka, analiheshimu neno la Mungu. Huyu mtu anaweza akatembea notebook mbili, notebook moja ya mambo yake, notebook nyingine haichangamani na kitu kingine, ni notebook ya neno la Mungu peke yake. Moyo wa tatu unaitwa moyo wa nyama. Tulijifunza wiki iliyopita. Moyo wa nyama ni moyo unaokubali marekebisho, maboresho, ni moyo unaoshauriwa, ni moyo unaofundishika. Haleluya. Ni moyo ambao mtu anauliza, pastor, hapa nifanyeje? Jamani, dada Beatrice, unashauri biashara nifanyeje hapa? Yaani mtu mwenye moyo wa nyama ni mtu ambaye yani yuko wazi kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye anaelekezwa. Naenda fasta kidogo leo. Moyo mwingine wa muhimu sana unaitwa moyo wa rehema na msamaha, moyo unaosamehe. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 23. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 23. Pastor, nisomee Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12. Nisomee Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12. Ukisikia mtu ambaye hawezi kusamehe, hana huu moyo. Niliwahi kusikia kijiji kimoja mtu anasema nikifa msinizike. Ya jamaa bado amekwisha kufa, anasema nikifa msinizike. Kwani utajuaje kwamba tulikuja kukuzika? Kwani utakuwepo? Si utakuwa kaburini kwenye jeneza. Nikifa msinizike. Huyo ni mzazi mwingine analaani watoto wake. Yaani nyie, mimi nimesema mtu baba jamani, sio tusamee. Wazazi mlioko hapa please, chunga vinywa vyenu. Chunga kauli zenu. Na mzazi anamwambia kuanzia leo mimi sio baba yako, mimi sio mama yako. Usifike hapo kabisa. Unajua baba ana spare. Si ndio Elisha? Rafiki unaweza kupata mwingine. Shosti, unaweza kupata mwingine. Lakini baba hana spare. Mama hana spare. Sisi ambao tumesoma saikolojia ya ualimu na watoto, mtoto yeyote ambaye hakupata malezi ya baba hana confidence, hana ujasiri. Utamwona kwenye biashara anaogopa ogopa, ana mtaji mkubwa. Mtu ana mtaji wa milioni 20, lakini kwa sababu hakulelewa na baba hana ujasiri, anahisi labda anataka kuniroga, labda hana ujasiri kwenye biashara na mtaji anao. Ndio maana wazazi mlioko hapa please, kama baba wa watoto wako yuko mbali, mlete mtoto, mwambie wewe unamuita mchungaji baba, unamuita baba mchungaji, unamuita baba mchungaji, ili ajue kuna baba. Baba inamjengea mtoto confidence. Wamama mlioko hapa, usije ukajaribu kuwatamkia watoto wako vitu vya ajabu, kuwalaani. Usifanye hivyo, kwa sababu litashika hilo neno, litashika. Kuna siku moja sikukuu ilikuwa imekaribia na nimemzoeza mama yangu kumtumia hela ya kupata kitenge, sukari, nini nini. Na siku hii ikakaribia, na kule kijijini kwetu sikukuu ikaribia. Pastor Dawson, unajua kuna siku maalum ya kuchinja, hata Elisha unaelewa. Kuna siku maalum unasikia kama sikukuu labda ni Ijumaa, utasikia tutachinja Jumatano, kijiji kizima kinatangaziwa. Ikafikia siku ya kuchinja, sijamtumia chochote. Mama akahuzunika. Nisikilize watu wa Mungu, rohoni mama yako mzazi wako akihuzunika kwa ajili yako, kwako mambo yanakuendea vibaya. Usiruhusu mzazi ahuzunike kwa ajili yako. Na ikijitokeza iwe sio wewe umesababisha, yani iwe wewe, yani huna cha kufanya. Kwa nikamwambia mama, please, nilitamani kutumia 20,000 30,000 lakini haijaingia mkononi, nafanyaje sasa? Ya mama, unajua vile ninavyokupenda, usihuzunike. Usihuzunike, kuwa na amani. Nashukuru Mungu tu alivyokata simu nikapokea muamala kama 80,000, nikamtumia pesa. Nikamtumia pesa mama, Nikatuma na ukweni, kwa sababu ukishaoa hauna mzazi wako tu, na mzazi wa kwako na mzazi wa mke wako ni mzazi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale mlioko hapa, baba mkwe ni baba yako, mama mkwe ni mama yako. Ukiweka bajeti ya vitenge, weka vya wote, blanketi za wote. Haleluya.
Amen.
Sema na kuelewa pastor.
Nakuelewa pastor.
Kwa nisikilize wazazi mlioko hapa. Hakikisha na moyo wa kusamehe. Katoto kasikukwaze mpaka katamkia mambo ya ajabu kakaita nguruwe. Utashangaa kameanza kula miogo. Unaleta sukari kanalamba yote, suri kaita nguruwe. Shangaa umeleta sukari hata huja kamesha ilamba. Mtoto libaya kama nguruwe, litakuwa nguruwe kweli kweli. Unanunua mandazi bado hajaletwa mezani yawe kitafunwa. Kamesha atafuna. Mtoto nguruwe, litakuwa nguruwe. Hakikisha una moyo wa kusamehe na kuachilia. Usiwe mwepesi wa kutamka maneno magumu. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako. Sema kuanzia leo napokea moyo wa rehema, moyo wa kusamehe, moyo wa kuachilia.
Kuanzia leo napokea moyo wa rehema, moyo wa kusamehe, moyo wa kuachilia.
Kila atakayenikwaza nitamsamehe, awe jirani, awe mfanyakazi, mfanyabiashara mwenzangu, nitamsamehe.
Kila atakayenikwaza nitamsamehe, awe jirani, awe mfanyakazi, nitamsamehe.
Mimi nitabariki wala sitalaani katika jina la Yesu.
Mimi nitabariki wala sitalaani.
Sema amen.
Amen.
Kolosai 3:12 nasemaje?
Kolosai 3:12 nasema
Bishop please. Haujashika maiki? Hebu sogea hapo ushike maiki. Hallelujah.
basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu.
Ndio. Hebu rudia kusoma.
Anasema basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu.
Amen. Amen. Nilikuwa nataka hapo tujifunze tu namna kuwa na moyo wa kusamehe na kuachilia. Moyo wa kusamehe na kuachilia. Moyo mwingine mzuri asubuhi leo tujifunze unaitwa moyo wa ibada. Sema moyo wa ibada.
Moyo wa ibada
Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na 24. Yohana. Tunajifunza kwa haraka kwa faida ya muda. Yohana 23:24, moyo wa ibada. Inasema lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Watamwabudu Baba katika roho na nini?
na kweli.
Na kweli. Watu wenye moyo wa ibada watazama rohoni. Anasema kwa maana Baba yangu wa mbinguni anawatafuta watu kama hao ili kumwabudu. Watu wenye moyo wa ibada. Haleluya.
Amen.
Inua mkono wako. Sema napokea moyo wa ibada.
Napokea moyo wa ibada.
Napokea moyo wa ibada.
Napokea moyo wa ibada.
Moyo wa kupenda kukaa kwenye uwepo wa Mungu.
Moyo wa kupenda kwenye uwepo wa Mungu.
Moyo wa kupenda ibada.
Moyo wa kupenda ibada.
Sitamaliza wiki bila ibada, bila ushirika, kwa jina la Yesu.
Sitamaliza wiki bila ibada, bila ushirika. Kwa jina.
Sema amina ya nguvu.
Amen.
Watoto nisikia amina. Amen. Yohana 4:24 inasema Mungu ni roho, nao waabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Unahitaji ushirika na Mungu kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako. Hakikisha una ushirika na Mungu. Kama una ofisi, hiyo ofisi usipoweka Mungu utamweka shetani. Niliwahi kumwambia jamaa yangu mmoja ambaye alikuwa dereva wa ice, nikamwambia hii ice usipomkabidhi Mungu ukaweka madhabahu kwenye ice, ukawa na Biblia kwenye ice, ukawa unapata muda wa kusoma neno na kuomba, nikamwambia kuna siku utalala changudoa kwenye hii ice. Na akanibishia. Sikumwambia wewe pastor, uliniambia siku ile ameondoka na leseni yangu. Nikamwambia leseni tena. Ukiwa na ofisi, hakikisha kuna mahali ukikaa unasikia sauti ya Mungu. Kuna mahali ukikaa unaabudu. Kuna mahali ukikaa unasifu. Usipompeleka Mungu wako ofisini kwako, utampeleka shetani. Na bahati mbaya shetani hana simile. Kimpeleka shetani kwenye ofisi yako, ataingia akiwa anashuhudia, baada hapo atakufukuza, atabaki yeye.
Watafute watu wote waliofanya uzinzi kwenye maofisi yao. Huwezi kuwapa miaka 15 ya biashara, watakuwa wamefilisika. Labda waje kwa Yesu atubu. Mungu amekupa ofisi unaitumia kwenye uzinzi, unalala na house girl, unalala na secretary wako wa ofisi, utashangaa. Hiyo biashara, hiyo ofisi utaifunga. Labda upate akili ukimbilie kwa Mungu, mwambie Baba ni rehemu, Baba nisamehe, niondolee moyo huu wa kuzimu, moyo wa uasherati na uzinzi, nisamehe. Usipoomba toba na rehema utashangaa. Ndio maana wenzetu, mimi nimekaa Tanga sana, wenzetu wa dini nyingine ile ambao maneno yake huwa hatuyajui. Unayajua wewe? Yale maneno huwa unayaelewa? Hao hata wakati wa safari, wakati wa kuchimba dawa, anachukua mkeka anaweka chini, anaabudu. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda ofisini kwake kuna pembe, akikaa pale ameweka mpaka kamkeka, atapiga chini, atainamisha uso, atainama, ataangalia juu, atapiga chini. Na unasema nitamzidi. Hautamzidi, nakwambia. Mtu ambaye biashara yake ameweka ibada hauwezi kumzidi. Na kuhakikishia, haijalishi anaabudu mizimu, masanamu, mashetani, kwa sababu anaheshimu na kuyatii, hauwezi kumzidi. Mimi nimekuwa Tanga, rafiki yangu mmoja akajenga sheli. Kitu cha kwanza amejenga sheli, akajenga nyumba ya ibada zao pale kwenye msikiti. Ikafika wakati wa kujenga barabara, wanapanua barabara. Huwezi amini, ramani ilibadilika, barabara ikapelekwa mbali. Kwa nini? Pale alipojenga sheli, walipaswa wabomoe ile sheli. Pale ndani kuna kajengo ka mita kama 4 kwa 4 kwa ajili ya ibada. Wale watu wa ile dini kwa lile eneo wanaenda kuabudu pale. Pembeni yake amejenga bomba la maji free kwa watu wote. Ameweka ibada kwenye biashara yake ya sheli, ameweka zabihu, sadaka. Yale maji ni sadaka yale. Watu wapate maji bora, nafikiri ni hivi hivi, ni sadaka hiyo mbele za Mungu. Mungu atamlinda. Utashangaa, mbona amebomoa nyumba za wengine wameishia kwake? Hujui ana siri na Mungu na agano na Mungu. Madhabahu inanena. Ndio maana ukiwa mtu ambaye huna madhabahu utabaki kuwa mtu wa wastani. Madhabahu ina nguvu sana. Ndio maana mlioko hapa, kama hujajenga nyumba, please hakikisha kuna mahali umetenga kwamba hapa ni mahali kwa ajili ya ibada. Chumbani kwako hakikisha kuna mahali unajua hapa nikikaaga hapa naanza kunena kwa lugha, nikikaaga hapa naanza kuabudu. Chumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha kuna mahali unajua hapa nikipiga magoti hapa, nakamata network ya mbinguni. Chumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ibada kazini, ibada nyumbani, ibada safarini, ibada kila eneo. Mpaka nilikuwa tafakari hili jambo, Roho Mungu akaniambia mpaka nitengeneze mimbari ya kuhubiria nyumbani ya wanangu. Kwa sababu huwa kuna zamu, tumewapangia zamu. Pastor Tony mwanangu wa kwanza huwa anahubiri ana siku yake. Alafu dada Gift huwa naye ana siku yake ya kuongoza worship. Alafu kuna Isaac naye huwa ana siku yake. Sasa Roho Mungu akaniambia nitengeneze kale kamimbari kadogo ka watoto nyumbani. Siku yao ya kutuongoza ibada, anasimama kwenye mimbari kama hapa anatuongoza. Mtoto afundishwe ibada. Bwana Yesu asifiwe. Wenzetu wale wa dini nyingine, mtoto anapigwa kukaririshwa maneno ambayo hayajui. Hamjaona? Hamjaona? Anakaririshwa vitu ambavyo havijui, anavirudia. Anakaririshwa nini? Ibada. Anaingiziwa moyo wa ibada. Na utashangaa huwezi kuacha hata akikua. Kwa nini? Huyo moyo wa ibada uliingizwa kwa wingi. Wazazi mlioko hapa, please, mpokee neema ya kupanda moyo wa ibada kwa watoto wenu katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Namba 6, unaita moyo uliochangamka. Moyo uliochangamka, moyo uliochangamka, moyo uliochangamka. Kitabu cha Mithali sura ya 17 mstari wa 22 inasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka hukausha mifupa. Kwa ukitaka magonjwa akae mbali na wewe, please hakikisha unachangamka. Usiishi mtu akununa. Unataka mtaa mzima akuonee huruma. Hii dunia hakuna anayekuonea huruma. Yaani mtu akipata shida Haya, anakaa kama amenyeshewa na mvua, eti anangojea mumpe pole, eti pole kaka, pole. Unangojea pole za wanadamu? Changamka, changamoto imekuja ipite. Bwana Yesu asifiwe. Sema napokea moyo wa kuchangamka. Sema napokea moyo wa kuchangamka. Amen. Moyo mwingine wa muhimu sana kuwa nao unaitwa moyo mkamilifu. Moyo mkamilifu. Moyo mkamilifu ni moyo usiokuwa na kona kona. Unajua kona kona eh? Kona kona. Namuuliza mtu, hiyo bidhaa ni shilingi ngapi? Anajua kabisa hii bidhaa ni shilingi 10,000. Anakuambia ni 18,000. Mpaka mje mshuke kutoka 18,000 mpaka 10,000. Ameshapiga kona. Huwezi tembea na Mungu kwa maisha ya kona. Mungu atusaidie. Mwanzo sura 20 mstari ule wa 5. Mwanzo sura 20 mstari ule wa 5. Je, hukuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu? Kwa ukamilifu wa moyo wangu, kwa ukamilifu. Hebu sema ukamilifu. Hebu sema ukamilifu. Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi. Mtu mwenye moyo mkamilifu ni mtu ambaye anatembea kwenye njia zilizonyooka. Hapana ni hapana, ndiyo inakuwa ndiyo. Mstari wa 6, Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kuwa kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikazuia usitende dhambi, usinitendee dhambi, kwa hiyo sikuacha umguse. Hii inamaanisha ukiwa na moyo mkamilifu Mungu anasema na wewe. Kuna watu Mungu hajasema nao kwa sababu ni maisha ya kona. Yaani ni maisha ya figisu figisu hivi, ujanja ujanja. Mungu hataki hayo maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka Mungu aseme na wewe, uwe na maisha yaliyonyoka. Ndiyo iwe ndiyo, hapana iwe hapana, staki iwe staki, nakuja iwe nakuja. Sio tuko pamoja wakati haupo. Na kuna watu wananiuzi, yaani tuko pamoja. Mbona sikuoni? Acha hiyo maisha. Kama upo sema nipo. Sipo toa taarifa kabisa, useme hii wiki ninaona kuna 1 2 3. Na ukiwa hivyo ndipo utadumisha ushirika na Mungu. Moyo mkamilifu mbele za Bwana. Moyo mwingine wa muhimu ukiwa nao utatembea na Mungu, utakuwa na ushirika na Mungu, unaitwa moyo wa utoaji. Sema moyo wa utoaji.
Moyo wa utoaji.
Kumbe kutoa ni moyo Bwana.
Amen.
Kitabu kile cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7. 2 Corinthians chapter 9 and verse number 7. Wakorinto wa pili 9:7 inasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Moyo wa utoaji. Tutasoma pia kitabu cha Kutoka 36 mstari ule wa 3. Kitabu cha Kutoka kina maandiko mengi kuhusu utoaji. Kuna Kutoka 25:2. Hebu Pastor Dawson fungua hayo maandiko hapo tusome kwa haraka. Kutoka 25 mstari ule wa 2 inasema, waambie wana wa Israeli. Please, mtanikumbusha mwishoni tunapaswa tuombee mtihani wa form 6 kesho wanaanza mitihani ya form 6. Tunapaswa tuombee, hiyo ni agenda ya kitaifa, tuombee watoto wetu wanaofanya mitihani yao ya form 6, si ndio eh? Kutoka 25 mstari ule wa 2 inasema, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake, hebu sema moyo wake, hebu sema moyo wake, sema kwa sauti basi, moyo wake, ehe, ambaye moyo wake wampa kupenda, moyo wake wampa kupenda. Na nisikilize, usije ukatoa sadaka bila kuwa na moyo wa kupenda. Kabla hujamtolea Mungu hiyo sadaka, hakikisha kuna moyo wa kupenda. Kutoka 25 mstari wa 2. Unaweza ukasoma pia Kutoka 35 mstari ule wa 5 na 22. Sio kumtolea Mungu bila kupenda, usije ukasaidia mtu bila moyo wa kupenda, kwa sababu usipofanya kwa hicho kigezo hautapata thawabu. Utakuwa umetoa mchango badala ya sadaka.
Unajua kuna kitu kinaitwa mchango. Pastor, mtu akifanya jambo kwa Bwana bila moyo wa kupenda, badala ya kuwa sadaka inakuwa ni mchango. Sadaka inanena, mchango hauneni. Mchango ni umeenda tumemalizana, ila sadaka inakunenea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani usije ukaja kumpa Mungu ibada bila moyo wa kupenda. Utakuwa umeongeza idadi badala ya kuongeza waabuduo. Kutoka 35 mstari ule wa 5. Neno la Mungu linasema, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana. Mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo, dhabihu na fedha na shaba. Shaba ni madini. Yaani mtu mwenye moyo wa kupenda amletee Mungu dhabihu kwa moyo wa kupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simtolee Mungu bila moyo wa kupenda. Hata kama imekugharimu Isaka peke yake, jaribu kupenda. Na chochote kabla hujamtolea Mungu kigeuze kiwe dhabihu, kiwe sadaka. Sio kasema namtolea Mungu pesa yangu. Ah, sio pesa yako. Wewe sema hii naigeuza kuanzia leo sio pesa yangu, ni sadaka namtolea Bwana. Kwa sababu sadaka inanena, ila mchango hauneni. Usipoigeuza kuwa dhabihu itakuwa ni mchango. Na usipofanya kwa kupenda haitaleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Kutoka 35 mstari wa 22. Mstari wa 22, please. Let's read that verse. Kutoka 35:22. Nao wakaja waume kwa wake wote waliokuwa na moyo wa kupenda, wakaleta vipini na hazama na hapete za muhuri na vikuku na vyombo vyote vya dhahabu, kila mtu aliyetoa toleo la dhahabu na kumpa Bwana. Tunatafuta pale kwa moyo wa kupenda. Na hili ni andiko ambalo limekupenda, amerudia sana kwenye Agano la Kale na Agano Jipya. Sio kamtolea Mungu kitu chochote bila moyo wa kupenda. Hakikisha unapenda. Rafiki yangu pastor ambaye alikuwa ananunua muziki wake kupeleka Kagera, wanasherehekea miaka 5 ya huduma yao, ameshanunua maspika makubwa hayo kama 8 na maboksi mengine ya bass. Akatoa moja akasema, ninakupa, ila najitahidi moyo wangu ubadilike uwe moyo wa kupenda. Yaani nimefanya sijapenda, ile ni roho ya Mungu amenishurutisha. Haleluya.
Amen.
Sijapenda lakini roho ya Mungu amenisemesha nikupe. Nisipomtii hata huo muziki sitaukamilisha. Na unajua, na hasa kwenye kumtoa Isaka. Na watu wa Mungu mlioko hapa nisikilize. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Mungu akikubarikia baraka yoyote, isikufanye ujitenge na Mungu. Kwa sababu Mungu ataiondoa hiyo kitu inayokuzuia. Unajua kwa nini Mungu alimwambia Ibrahim amtoe Isaka? Ni kwa sababu Isaka alikaa muda mrefu bila kupata mtoto. Alipopata mtoto, macho akamwangalia mtoto kuliko kumwangalia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akaanza kuwa busy na mtoto kuliko kuwa busy na Mungu. Ndio Mungu kabidi afanye kitu kimoja cha ajabu, akamwambia mtoto kamtoe sadaka, ubaki una mtoto uendelee kuniabudu. Ndio maana alipotia akasema, sasa ninajua unanipenda. Mungu asije akakupa cheo ukasema, mchungaji, siji ibada Jumapili, si unajua nimepandishwa cheo, naenda ofisini kuseti mipango ya Jumatatu. Ah! Mungu amekupa cheo alafu cheo kinakufanya usimwabudu. Utashangaa utadumu kwenye hicho cheo kwa muda mchache. Ndio maana kuna mtu ateuliwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, miezi mitatu ni mingi ashatumbuliwa. Kwa sababu alipoteuliwa tu kwenye cheo, ibada zikaishia hapo. Anatuma, baba askofu, najua hii wiki sasa nimeteuliwa mkuu wa mkoa, niko busy na mipango ya mkoa, tuko hii wiki tunakaa Jumapili kuweka mipango. Ah! Na kuhakikishia utabaki historia. Ukiwa na chochote unachoona kinataka kikutenge na Mungu, njoo nacho muabudu Mungu. Hiyo barua ya uteuzi kwenye cheo, njoo nayo ibadani, useme mimi na cheo tunaenda kumwabudu Mungu. Haleluya.
Amen.
Usiruhusu chochote kikutenge na Bwana, bali hicho ambacho naona kinataka kukuletea umakini zaidi kuliko Mungu, njoo nacho kumwabudu Bwana. Kama ni biashara, kama ni kazi, chochote. Binti mmoja nakumbuka kanisani kwetu huko zamani tulikokuwa, akafunga ndoa Jumamosi, Jumapili akuja ibada, Jumapili nyingine akuja ibada, Jumapili nyingine akuja ibada.
Baadaye mchungaji akampigia, dada, toka umefunga ndoa hauji ibada. Akasema, oh baba nisamehe, sasa siku hizi niko busy na mume, naangalia ndoa. Kwa busy na mume. Kwa busy na mume. Jumapili ya tatu. Okay, endelea kuwa busy na mume. Mpaka siku ambayo mume ataacha kuita sweet honey, atarudi aseme kinyago na njazia choo hauzai hapa. Ndo utakumbuka kurudi mbele za Mungu. Walishaambiwa wengi. Mpaka Mungu akikuinulia mawifi, anambia wifi, ulitukuta kwetu bibi, Usijifanye wewe ndiye, hii ni nyumba yetu bibi. Kaka yetu alikuwa anatupenda, anatununulia. Toka umekuja hapa kaka yetu ametutelekeza bibi, Na bahati mbaya hauzai. Sasa ndo utakumbuka kuja ibadani kwa magoti. Baba nisamehe. Please, kila mpenyo ambao Mungu amekupatia, hakikisha unatumika kumwabudu Mungu. Hakikisha unakuwa sababu ya kumsogelea Mungu. Usikutenge na Mungu. Mama mmoja alikuwa hana watoto, akapata mapacha. Akaacha ibada. Na akapigiwa simu, mama, hao mapacha ni Mungu amekupatia. Sema, au najua sina mtu akunibebea pacha mmoja. Sasa nitakujaje ibada? Nabaki tu nyumbani kulea mapacha. Nikamwambia, unajua hao mapacha ni Mungu amekupatia. Alikuwa hajakaa sawa. Akaambiwa mapacha hawaongei. Ulimi umeshikamana na hawaongei. Kwa nini? Ukishaweka macho yako kwa watoto kuliko kuyaweka kwa Mungu, Mungu anaondoka. Na Mungu akiondoka, shetani anashughulika nao. Na utashangaa mtoto anaota minyama kwenye pua, kwenye masikio. Shangaa mtoto alikuwa anaongea anaacha kuongea. Nisikilize watu wa Mungu asubuhi ya leo. Kisiwepo kitu cha kutenga na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hasa ukiona hicho kitu kinataka kutenga na Mungu, kitoe kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo mwingine wa muhimu sana wa kuwa nao unaitwa moyo wa hekima. Moyo wa hekima. Moyo wa hekima. Miongoni mwa neema ambayo tunazihitaji ni kuwa na moyo wa hekima. Pastor, nifunulie kitabu cha Kutoka 31 na mstari ule wa 6. Watu wa Mungu nisikilize. Kila mmoja anahitaji moyo wa hekima. Zaburi ya 90 mstari wa 12 inasema, basi Baba wa mbinguni utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Haleluya.
Amen.
Tujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Kwa kumbe moyo wa hekima unapatikana. Kutoka 31:6 inasemaje?
Tena tazama, nimemchagua awe pamoja naye huyo Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani, nami nimetia hekima katika mioyo.
Ndiyo. Ndiyo. Nimetia hekima. Kwa kumbe hekima inaweza kuingizwa kwenye mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako juu. Sema, Baba wa mbinguni, niingizie hekima kwenye moyo wangu.
Baba wa mbinguni, niingizie kwenye moyo.
Baba wa mbinguni, nibatize kwa hekima, hekima ya majibu, oh, hekima ya mahusiano, hekima ya biashara, hekima ya uongozi, hekima ya utumishi, kwa jina la Yesu.
Baba wa mbinguni, nibatize kwa hekima ya hekima hekima ya uongozi, hekima ya kwa jina la Amina.
Sema amina. Hekima inaweza kuingizwa kwenye moyo. Moyo mwingine ni moyo wa akili. Moyo wa akili. Nimeenda spidi leo, sijakupatia sifa za kila moyo, muda hautoshi. Lakini ukifika nyumbani tafakari sifa za kila moyo. Kuna moyo wa akili. Kitabu kile cha Kutoka 36 mstari wa 2. Andika, utasoma. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 12. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 na mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na akili, hata kabla yako hapata kuwa na mtu kama wewe.
wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Kuna vitu viwili vya muhimu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu viwili vya muhimu unapaswa umuombe Mungu: moyo wa hekima na moyo wa akili. Sema moyo wa hekima, moyo wa akili.
Moyo wa hekima.
Unapaswa umuombe Mungu. Utajuaje una moyo wa akili? Mtu mwenye moyo wa akili ni mtu anayejiongeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano ukiwa na mke wako mnakula we na mke wako pale mezani, na nashangaa mama anaenda kulala na acha vyombo mezani, unajua moyo wa akili bado haujatoka kwa Bwana. Wageni wanakuja asubuhi wanakuta maiti poti bado yako mezani na watoto wamedondosha wali kila mahali. Mtu mwenye moyo wa akili, kitu cha kwanza, ana uwezo wa kujiongeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukigundua mtu hawezi kujiongeza, dada Beatrice, ukigundua mtu hawezi kujiongeza hata kwa kakitu kadogo, ujue huyu moyo wa akili haujakaa mahala pake. Tulikuwa tunahubiri injili siku moja mtaani kwenye uinjilisti, niko na kaka mmoja, tukaenda kuhubiri nyumba moja. Mama alikuwa bafuni anaoga. Basi sasa wale wamama wa Kitanga ni wamama ambao wamezoea tu kukaa uchi uchi. Kwa mama katoka bafuni na kanga kake kamejifunga humu kwenye maziwa. Halafu eti anasimama, njoo mnihubiri basi. Mimi nikaondoka. Halafu yule jamaa eti ataka waingie ndani wakae aanze kumhubiri. Ah, unamhubiri mtu amevaa kanga kabisa na matiti haya hivi. Hiyo injili inakaa kweli? Nikajua ile jamaa siambatani nalo tena, halina moyo wa akili. Jamani, si nyumba si ni nyingi. Hubiri nyumba nyingine. Wewe utamhubiri je mtu anakuonesha mapaja? Hata neno la Mungu linasema ikimbie zinaa, sio kemea. Sio nena kwa lugha. Kwenye zinaa kunena kwa lugha hakukubali. Hiyo lugha inayeyuka. Mtu anakuonesha paja jeupe hivi linatikisika hivi. We, tunanena kwa lugha. Utaona jicho linaanza kuchungulia kwa mbali. Utaona Roho wa Mungu anaanza kwenda kwa mbali. Unashangaa umebaki mwenyewe. Moyo wa akili. Haleluya.
Amen.
Moyo wa akili. Mtu mwenye akili anajiongeza. Nasema hapa nifanye hivi, hii njia nipite. Unajua kabisa hiki kichochoro usiku wa wanakaba. Sema nitapita kwa kunena kwa lugha. Pita njia nyingine utakabwa. Akili ishakwambia hiki kichochoro usiku wanafanya nini? Wanakaba. Usilazimishe, pita njia nyingine ambayo ni salama zaidi. Mtu mwenye moyo wa akili sifa yake mojawapo anajiongeza. Haleluya. Inua mkono wako juu, sema napokea moyo wa akili, moyo wa kujiongeza, moyo wa kuwa na majibu kwa maswali yote katika jina la Yesu.
Napokea moyo wa kwa maswali katika jina.
Sema amina. Ukiwa na moyo wa akili utadumisha ushirika na Mungu. Unajua tunahitaji betri kanisani za mic, hautangojea mic zinaishiwa, utakuja na betri nzuri hapo, utajiongeza. Haleluya. Eti dada Neema, betri za 500 zinakushinda, ila kujiongeza tu ndo kumepungua. Haleluya. Wana praise. Mkija mazoezi, sinajua mic zinatumia betri. Nunua betri zako uje nazo hapo. Sasa, baba, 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 betri ziko wapi? Umeambiwa baba na kiwanda cha betri hapa. Jiongeze. Haleluya. Tupokee neema ya kujiongeza kabisa. Maisha haya ni kujiongeza. Kuna wakati ule tukiwa na mke wangu hatujabarikiwa kama saizi, nilikuwa namnunulia magauni oversize. Magauni oversize. Na mimi nilikuwa nanunua lile koti ambalo koti kama vile ushapata pension. Sasa siku nikamnunulia mke wangu gauni, nikaona hili ni gauni au ni kanzu? Sasa kwa akili ya kujiongeza nikapita kwa fundi. Nikamwambia mimi na mke wangu tofautiani sana, kwa hiyo nipime. Ili gauni la kufagia barabara hapana, wewe nipime tu urefu wangu ndio upunguze, nitamwenea mke wangu. Hiyo inaitwa kujiongeza. Bwana Yesu asifiwe. Nikapita kwenye duka moja wanauza ka perfume kale tule tu perfume tudogo, sasa tunauza 500. Saizi ni kama 1000 2000, kaduchu kale. Kapitisha ile perfume niondoe harufu ya mtumba.
Harufu ya mtumba nikalipulizia, kapaka hivi, nikapita mahali nikanyosha. Kanyosha na koti langu nikapeleka nyumbani kuonesha mapendo kwa mama watoto. Haleluya. Sasa nikawaza, yani alivyoliona tu, alilipokea tu kwa sababu nilileta kwa tabasamu. Unajua kuna mtu ukimpa kitu kwa tabasamu inabidi akipokee. Niligundua nisingeleta kwa tabasamu lingegeuza dekio mara moja. Sasa nikawa ninawaza, nisingepita kwa fundi cherehani nikalipunguza ingekuwaje? Lisingepokelewa. Tupokee neema kujiongeza. Haleluya. Kuna mahali hatujakubalika kwa sababu hatujajiongeza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kuna moyo unaitwa moyo wa shukrani. Tuliangalia kwa kidogo wakati ibada iliyopita, Jumapili iliyopita, moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani. Watoto, sema moyo wa shukrani. Ukipewa chakula na mama na babu, nasema asante mama. Haleluya. Kwa Kiingereza unasemaje? Thank you mommy. Hebu rudia. Wababa mlioko hapa, mke wako akupikia chakula please, mshukuru. Mwambie mke wangu asante kwa chakula kitamu. Nimekula mpaka nimejilamba. Hata kama amezidisha chumvi, wewe potezea tu chumvi, isiharibu mapendo. Mwambie mke wangu nimekula mpaka nimejilamba. Hilo najua kama nisingekunywa maji ile chumvi ingenikata koo. Moyo wa shukrani. Unashukuru hata mahali ambapo unajua hii shukrani inazidi kile kilichofanyika. Kuna mtu mmoja alinifulia shati na akaleta shati bado lina jasho huku kwenye kikwapa. Na nikamwambia asante, umejitahidi, yani shati limeng'aa. Lakini naona kwenye kikwapa kuna jasho kabisa, hakulisugua. Nikajua nikimwambia hatafua tena siku nyingine. Moyo wa shukrani. Kuna mtu alininyoshea nguo. Unajua suruali zinakuaga zina mstari ule, akaweka mistari mingine kama mitatu. Nikajua nikimwambia umenyosha vibaya, hata nyosha tena. Nikamwambia wewe ni fundi. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia wewe ni fundi. Ukifungua kijiwe cha kunyosha nguo utapata wateja wengi. Albert, hivi unagonga basi drums kidogo. Moyo wa shukrani. Moyo. Tujifunze kushukuru jamani.
Amen.
Tujifunze kushukuru. Mtu anakupa kamsaada kadogo, unamshukuru mpaka anajisikia vizuri. Haleluya. Moyo wa shukrani. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 47.
Amen.
Kumbukumbu la Torati 28, the book of Deuteronomy chapter 28 and verse number 47. Kumbukumbu la Torati 28:47. Mungu anasisitiza kushukuru, anasema kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wa furaha na kwa moyo wa kushukuru. Hebu sikia, kumbe inapaswa utumishi wetu uwe wa furaha na wa kushukuru kwa ajili ya wingi wa vitu vyote. Sasa ukienda pale mstari wa 48 utaona atasema kwa sababu hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wa furaha na moyo wa kushukuru, utakuwa chini ya umateka wa adui yako. Kwa usipokuwa mtu wa shukrani, unajiweka chini ya umateka. Umateka wa kuishiwa, umateka wa madeni, umateka wa misukosuko. Utashangaa mtu anadaiwa mpaka songesha, anadaiwa mpaka nipige tafu, anadaiwa application zote za mitandaoni. Namna moja wapo ya kufuta hivyo vitu ni kuwa mtu wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, toka tumekuwepo hapa. Kuna wakati tulikuwa tumeanza kuchukua vyakula kwenye migahawa mingi hapa, tukiagiza chakula wanaleta. Na ukisema pastor ameniagiza chakula, watakupatia. Haleluya.
Watakupatia, atasema pastor atalipa. Unajua sifa mojawapo ya mchungaji ni kuaminika.
Amen.
Haleluya. Unaaminika mpaka na wasiokujua. Yule mama wawili yule, mimi hanijui, ameniona tu juzi. Anasema kumbe ndo mchungaji, asante, natuungisha, hanijui. Anasema mchungaji, ukitaka chochote tume vijana nitawapatia. Sasa siku moja nikawaza, nikasema tukiendelea hivi tunachukua sahani 3, 4, 5 tunasema tutalipa. Tunaendekeza madeni. Nikamwambia baba, hatutachukua tena. Kama hatuna hela ya kulipa kesh, wacha tufunge. Toka nimesema hivyo, vyakula vinakuja hapa. Hujaona dada Neema jana ameleta chakula, amekuta mahotpot mengine mezani. Yaani hotpot zinapishana hivi. Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Ukiwa mtu wa shukrani unasababisha Mungu alete ugavi kwenye maisha yako.
Amen.
Inua mkono wako, sema napokea moyo wa kushukuru.
Napokea moyo wa kushukuru.
Napokea neema ya kushukuru kwa jina la Yesu.
Napokea neema ya kushukuru. Kwa jina la
Kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nafukuza roho ya kulalamika.
kuanzia leo nafukuza roho
Nafukuza roho ya kulalamika.
ya
Nafanyika mtu wa shukrani kwa jina la Yesu.
nafanyika moto kwa jina.
Sema amina.
Amina.
Watoto mlioko hapa, mama akilipa karo, baba akalipa karo, naambia daddy, thank you. You have paid the school fees. Hallelujah. Nimekununulia socks, nashukuru. Jifunze kushukuru. Jifunze kushukuru. Unashukuru mpaka na serikali, unaishukuru serikali yetu. Imesababisha tumekuwa na amani. Ingawa siku hizi watu wanashukuru mpaka wanajipendekeza. Wamegeuka machawa. Wanazidi kwenye kiwango cha kushukuru. Sisi hatutakuwa hivyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Moyo mwingine wa muhimu kuwa nao unaitwa moyo wa ushujaa. Haleluya.
Amen.
Hebu kunja ngumi namna hii. Sema moyo wa ushujaa.
Moyo wa ushujaa.
Moyo wa ushujaa.
Moyo wa ushujaa.
Moyo wa ushujaa. Anakuwa mtu nyoro nyoro, yani anakuwa mtu hata upepo ukivuma kama kile kimbunga kimetajwa, akijaja umeshaanza kuwa na uoga. Nimeona kwenye mtandao, najua kile kimbunga alikipa jina Idaya. Idaya ni jina la binti. Sasa mtu mmoja akaandika mtandao akasema hiki kimbunga nitakipa mimba. Ameitwa polisi. Lakini mimi namaanisha nini? Tujifunze kuwa na moyo wa ushujaa. Tusiogope ogope yani, tusitishwe tishwe. Afande Kanali mstaafu. Moyo wa ushujaa ni mtu ambaye yani utishiki tishiki yani. Kuta mtu analialia ovyo. Mtu anakupigia usiku, baba mchungaji, kuna vitu vinatembea juu ya bati. Wewe badala ya kukemea, neno linasema mpingeni shetani hata wakimbia. Ona mpigia mchungaji. Moyo wa ushujaa. Kitabu kile cha Yoshua sura ya kwanza mstari ule wa 6. Nihitimishe vitu kama vitatu vya muhimu sana. Yoshua sura ya kwanza mstari ule wa 6 inasema hivi: uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana wewe ndiye utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Wamama mlioko hapa, uwe na moyo wa ushujaa ili uweze kusababisha urithi mwema kwa watoto wako. Wababa mlioko hapa, uwe na moyo wa ushujaa ili uweze kulea watoto vizuri na kuachia urithi mwema katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amen.
Moyo wa ushujaa. Yoshua sura ya kwanza mstari ule wa 9. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Sio mtu wa kuogopa ogopa, mtu wa kulialia. Kaka mmoja akaenda kulipa mahari, hajaandaa kufunga ndoa. Wakamwambia mahari ni milioni 3, alafu akamhesabia vitu vingine vingine, sijui nguo za bibi. Sasa najiuliza bibi huwa ana nguo mpaka aletewe, blanketi la babu. Si baba anakuwa na blanketi mpaka siku kileta na anajifunika. Wakamhesabia vitu vingi vingi kama milioni 2, zikafika milioni 5. Kaja analia, baba mimi nazitoa wapi? Nikataka kulipiga makofi kabisa. Ukiwa unataka mke hautaangalia hivyo vitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kukuhesabia milioni 5 ukaenda na 100,000. Kaambia wazee, nimekuja na 100,000 hii hapa, nyingine nitaendelea kuleta. Na mke ninamtaka, tunaomba kibali cha kufunga ndoa. Alafu naondoka, naambia msiponikubalia mwezi mmoja basi na kuhakikisha wanakupa mke. Uongo ukweli? Tena siku hizi wanakupa mke Na zawadi wanakuletea siku ya harusi. Haleluya. Tashangaa siku ya harusi anakuletea mtungi wa gesi. Wanakuletea kabisa vile vinani vya jikoni, vile vya kukata kabichi, kuchambua pilipili hoho nini, vyote wamekuletea. Nashangaa bwana niliwapa 100,000 tu, wamejiongeza. Ila usingekuwa na moyo wa ushujaa, ungeshangaa rafiki yangu, mke ungekosa. Moyo wa ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. Kijana wangu kule nyuma ushafunga ndoa. Tutakufungisha mahali hapa kwa jina la Yesu. Uwe na moyo wa ushujaa. Haleluya.
Amen.
Moyo wa ushujaa. Changamoto ikija usilie. Kuta libaba linalia michozi mpaka kwenye ndevu, mama analia machozi mpaka kwenye matiti, maziwa yanaloa. Hakuna anayetoa mwongozo, yani mijiti yote inalia ovyo kabisa. Toa mwongozo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Acha mambo ya kulia. Moyo wa ushujaa, moyo wa ushujaa, moyo wa ushujaa. Haya maisha usipokuwa na moyo wa ushujaa, vijana wa mjini huko dawa wanasema utoboi. Ila sisi kwa moyo wa ushujaa tunatoboa katika jina la Yesu. Mstari wa 16. Ene, wacha niishie hapo, utasoma Biblia mwenyewe. Nehemia sura ile ya 4 mstari wa 6. Hapo tunajifunza moyo wa kufanya kazi. Ehe. Hii nisiruke. Nyingine nataka niziruke nihitimishe. Hebu andika, huu ni moyo wa muhimu. Sema moyo wa kufanya kazi.
Moyo wa kufanya,
Sema moyo wa kufanya kazi. Inapatikana Nehemia sura ile ya 4 mstari wa 6. Tunapohitimisha. Inasema basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi, tena kufanya kazi sana. Hebu sema moyo wa kufanya kazi.
moyo wa kufanya kazi.
Sasa moyo wa kufanya kazi uko namna gani? Sifa zake ni zipi? Mtu mwenye moyo wa kufanya kazi haangalii mvua wala jua. Akiwa na mpango hazuiliki na chochote. Wewe unaweza kusema unaona kuna manyunyu ya mvua, nitaendaje? Hebu mnipe mwamvuli. Jirani, una mwamvuli? Basi kama huna ngoja nilale. Wewe una moyo wa kufanya kazi. Mtu mwenye moyo wa kufanya kazi hata anyeshewe anaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinyume cha moyo wa kufanya kazi ni nini?
Uvivu.
Moyo wa uvivu. Mtu mwenye moyo wa uvivu anasema, ngoja nisinzie kidogo. Nasinzia tena, nisubiri kidogo tu dakika 10 nisinziepo. Sio yeye, ni moyo wa uvivu. Mtu mwenye moyo wa uvivu anavuta shuka zaidi, analala zaidi. Moyo wa uvivu. Mtu mwenye moyo wa kufanya kazi hazuiliwi, hatishiki. Unamwambia jamani, anakwambia usijali, hii naifanya. Moyo wa kufanya kazi. Mtu mwenye moyo wa kufanya kazi hapotezi muda. Ukikuta mtu umri unaongezeka, kinyume na matokeo yake, anapoteza muda. Na bahati mbaya kwenye maisha, kuwa na nguvu na kufanya kazi ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa na nguvu na ujuzi alafu usiutumie kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako juu. Sema, Baba nibatize kwa neema ya kazi.
Baba nibatize kwa neema ya kazi, niingizie kufanya kazi kuanzia nafukuza,
Niingizie moyo wa kufanya kazi. Kuanzia leo nafukuza uvivu, nafukuza usingizi. Oh, ninaita moyo wa bidii, moyo wa kazi kwa jina la Yesu.
naita moyo kwa jina la Amina.
Sema amina. Moyo mwingine nihitimishe, nafikiri na hii mioyo miwili leo, unaitwa moyo wa kumtumainia Bwana. Huu ni moyo wa imani. Mtu mwenye moyo wa kumtumainia Bwana, badilisha betri. Mtu mwenye moyo wa kumtumainia Bwana hatishiki. Moyo mwingine wa muhimu sana unaitwa moyo wa kumtumainia Bwana. Unapatikana Isaya 36:15. Isaya 36:15 inasema, wala msimwache Hezekia kuwatia moyo wa kumtumainia Bwana. Umesikia eh? Akisema Bwana bila shaka atatuokoa. Yaani kama mtu akwambia, unajua mchungaji wenu ana imani sana, wala msimsikilize. Unajua mchungaji wenu atawaambia pale tutajenga gorofa, msimsikilize. Kwa nini? Kwa sababu ana moyo wa tumaini, moyo wa imani. Nisikilize wewe ulioko hapa. Ukigundua mtu anakutia hofu na mashaka, kaa naye mbali.
Block hata kwenye WhatsApp, block Facebook. Ukigundua mtu anaondoa tumaini lako, achana naye, kwa sababu maisha ni imani. Maisha ni imani. Maisha ni imani. Maisha ni kuwa na tumaini. Maisha ni kutokuruhusu kukata tamaa. Ukiruhusu kukata tamaa, umeliwa kichwa. Sema sitakata tamaa. Sema sitakata tamaa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sitakata tamaa. Sitakata tamaa. Kwa jina la Yesu. Sema amina. Amen. Please. Hivi ni vitu vya muhimu sana vya kudumisha ushirika na Mungu. Usivichukulie poa. Kitu cha kuhitimisha nacho asubuhi ya leo kinaitwa moyo wa kuthubutu. Hebu sema moyo wa kuthubutu. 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 Unapatikana Yeremia 30:21. Yeremia 30:21 inasema, na mkuu wao atakuwa mtu wa kwao wenyewe. Washa pale. Rasatamahaya koraseberibu, kwa jina la Yesu. Inasema kwenye kitabu kile cha Yeremia 30:21 inasema, na mkuu wao atakuwa mtu wa kwao wenyewe, naye mwenye kuwatawala atakuwa mtu wa jamaa yao, nami nitamkaribisha na atanikaribia. Maana ni nani aliye na moyo wa kuthubutu kunikaribia? Kuna moyo wa kuthubutu. Nisikilize wanangu, asubuhi ya leo nikiwa mchungaji wenu na baba yenu wa kiroho. Maisha yote mazuri yanapatikana kupitia kuthubutu. Kuthubutu. Biashara nzuri lazima uthubutu. Haleluya.
Amen.
Kujenga kiwanda, viwanda vyote unavyoviona walithubutu. Walisema ngoja nijaribu kujenga hiki kiwanda. Alithubutu. Usipothubutu hautaona matokeo. Kuthubutu. Kuthubutu. Nyumba nzuri, unakuta mtu amejenga nyumba nzuri. Alianza, na unaweza kukuta alianza hata na 500,000. Akaanza msingi hivyo, na Mungu nisaidie. Alithubutu. Watu wote ambao wameondoka kwenye nyumba za kupanga wamethubutu. Usipothubutu utabaki mtu wa kawaida. Biashara zote watu wamethubutu. Haleluya.
Amen.
Ndoa nzuri unazoziona, na mkuta mama alipigwa akazalilishwa, lakini akasema mimi siwezi acha ndoa yangu, tapambania ndoa yangu. Ambia mume wangu, wewe nifanyie yote, lakini nikikuta na mke mwingine utanielewa. Pigania ndoa yake na thubutu. Kuta mtu tu ametukana kidogo, ambia narudi kwetu, nafikiri kwetu sina chumba. Ndoa nzuri inapambaniwa kwa uthubutu na nguvu na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wazuri wanaandaliwa kwa uthubutu. Sema ninathubutu kumwinulia Mungu waziri mkuu kwenye nchi hii, na muandaa mwanangu awe makamu wa rais. Unathubutu. Nilikaa na baba mmoja wa waziri mmoja, Mavunde, Anthony Mavunde, baba yake. Tulikaa wote siku moja kule Dodoma. Tulikuwa kwenye ugeni wa kumpokea Paul Eneche. Yule mzee akawa anatushuhudia vile ambavyo aliweza kuinua watoto. Mtoto wake ni waziri. Haleluya. Mtoto wake ni waziri. Hebu mwambie yule mtu atulie tumalize ibada, anasumbua. Pale nje pale. Kwa hiyo akasema nilithubutu kuwalea wanangu kwenye njia za haki. Si kumuinua mtoto akawa waziri ni kitu chepesi. Na nyie mlioko hapa, kila mkuu analelewa na kuandaliwa. Kila mtu mkuu, thubutu kuwalea watoto wako vizuri. Nataka watoto wako waje kuwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wanalala mpaka saa 4. Mkuu wa mkoa anaamka saa 11 kwenda wilayani. Kwa mfano piga picha kama kutoka Bukoba mjini kwenda mgodini, saa 2 kamili yuko pale. Ametoka Bukoba saa ngapi? Saa 9 usiku, si ndio? Sasa mtoto wake eti mwanangu analala mpaka saa 5, anamaliza anakunywa uji. Huyu atakuwa mlinzi tu. Wafundishe watoto kufanya kazi. Train your children. Fundisha watoto wako kazi, fundisha watoto wako nidhamu.
Fundisha watoto wako bidii. Unafundisha mtoto hivi, hey. Mtoto alijui kufua, mimi mwanangu anafuliwa. Utashangaa usigera anaolewa na mume mzuri, mwanao haolewi kwa sababu hajui hata kupika chapati. Tulitembelea
Mahali fulani mtu mmoja akaleta chapati, nikasema hizi ni chapati
au ni ramani za Afrika. Hey, hey. Ya. Chapati na makona kabisa inaonesha mpaka ziwa Tanganyika. Unapeleka mtoto shule nzuri, wamfundishi kazi nyumbani, atachora chapati ziwe kama ramani badala. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Pangia mtoto wako kazi pale nyumbani, adeki. Mimi nikiwa nyumbani kwangu namwambia Isaac, watasafisha chooni, tadeki chooni kutakuwa safi. Gift chumbani. Na mimi nina ile ya kudeki umesimama, inaitwa mopa. Mimi sinamishi mgongo bwana. Ila tunashirikiana.
Watoto tunafundishwa
kazi. Mara
mwisho nimeenda na mbegu za mchicha, tunaenda bustanini
kupanda mchicha. Wajue kwamba mchicha haununuliwi, unalimwa. Haleluya. Mtoto mmoja hapa akaniambia, akasema
hivi, mchungaji,
mahindi anatoka kiwandani. Eti mahindi. Nilikuwa nimwambia aandike mahindi anaweza kutoa
vyakula vya namna ngapi. Kwa akaandika anatoa ugali, anatoa uji na nini. Baadaye mchungaji, hivi anazalishwa kiwanda cha Azam.
mahindi
Yaani mtoto alijui kwamba mahindi
yanalimwa. Sasa mwanangu atakuwa waziri mkuu. Atakuwa waziri mkuu ajui kwamba kuna mashamba. Yaani wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Please, thubutu kulea watoto vizuri. Thubutu kufanya biashara, thubutu kuwekeza. Natamani mtu mmoja aniambie, pastor, mimi nawaza
kujenga kiwanda. Aniletee ramani. Aniletee ramani ya kujenga kiwanda. Haleluya. Nabadilisha betri za humu, weka humu. Mtu mmoja niambie, pastor, na thubutu. Pastor rafiki yangu aliyetupa hii amejenga kiwanda cha kutengeneza mizani ya mawe. Nafikiri mizani inatoka China. Kuna watu wanatengeneza mizani hapa ya mawe. Na wakala wa vipimo akathibitisha kabisa kwamba iko balanced.